Yes.
E bana, wasanii watatu wameachia project. Yaani nazungumzia Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Kwa upande wako unazizungumziaje hizo project?
Wanakuambia A-list ya mziki wa Bongo Flava Tanzania.
A-list, ndio.
Msanii namba 1, msanii namba 2 na msanii namba 3.
Ndio.
Tatu bora hiyo wameachia kazi zao. Imekuwa ni wiki ambayo ya moto sana.
Ndio.
Diamond Platnumz kaachia ngoma, Alikiba kaachia ngoma, Harmonize kaachia ngoma. Nimeona mashabiki wanajaribu kuzizungumzia hizi nyimbo kwa sababu zimeachiwa na wasanii pendwa Tanzania.
Ndio.
Lazima tuzungumze ukweli kwamba hao ndio wasanii pendwa Tanzania.
Lazima ndio wasanii wetu pendwa. Ndio. Wasanii pendwa.
Pendwa.
Unazionaje hizo project sasa? Kwa ukiangalia quality ya production ya video, music production, unaweza ukaziongeleaje hizo ngoma zote tatu?
Tukianzia kwa ngoma ya kwanza, Diamond Platnumz.
Ndio.
Msanii ambaye kwa Tanzania tunazungumzia msanii na kwenye ile A-list, Diamond utamweka pale namba 1.
Ndio.
Lakini matarajio ya ngoma ambavyo inapostiwa, inavyozungumzwa, kwa upande wangu bado haijaniridhisha.
Haijakuridhisha.
Kaka, ukipita mitandaoni unaona namna ambavyo ile nyimbo inafanyiwa, ule wimbo unafanyiwa challenge. Unaona namna ambavyo wimbo page mbalimbali za udaku, ma content creators wanavyo iposti huo wimbo.
Wameiposti sana. Wameiposti sana.
Wameiposti sana.
Ndio.
Lakini kwa sikio langu mimi la kusikiliza muziki bado sijaridhika.
Bado
Japokuwa
Alikiba naye kashirikishwa pia kule Kenya na Bien.
tunakuja huko kote.
Vipi nayo?
Umesikia ndugu yangu? Tunawazungumzia wasanii watatu wakubwa.
Ndio.
Umeona? Diamond sijaridhika naye. Alikiba kashirikishwa na Bien.
Yeah.
Bien ni msanii mkubwa nchini Kenya.
Ndio.
Ni msanii mkubwa kwa sasa hivi Afrika ya Mashariki. Bien. Bien huyu ambaye amemshirikisha Alikiba ni msanii ambaye ameshawahi kuimba na wasanii wa Tanzania. Bien aliimba na Diamond Platnumz. Huyo huyo ameimba na Marioo kwenye ngoma yake Nairobi.
Ndio.
Leo hii kapiga na Alikiba. Nadhani kuna ngoma ishawahi kuimba na Harmonize, kuna mistari michache. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini Bien ngoma na Alikiba pongezi nyingi anapewa Alikiba kuliko Bien. Yaani watu wanakuambia kabisa hapa kuna namna fulani Alikiba kampoteza Bien.
Hapo ndo naiona quality ya Alikiba sasa.
Sikiza nikwambie. Tena hapa kwa Alikiba ngoja niamke vizuri nikwambie. Alikiba ndiyo msanii pekee wa Tanzania ambaye amemkalisha
Bin.
Bien. Yaani katika historia ya ngoma za Bien ambazo ameshirikisha na ameshirikishwa na wasanii wa Tanzania. Kaka, tuongee uongo, huu ndio ukweli. Alikiba ndio msanii pekee kafanya Bien aonekane msanii wa kawaida. Sikufichi.
Ndio.
Alikiba ndio msanii pekee ambaye amefanya Wakenya hawaelewi wasifie gani. Kaka, sikufichi. Ngoma ya Diamond na Bien, Bien alipewa sifa kubwa sana mle ndani. Wakumbuke ile Katamu.
Ndio. Alimpoteza. Marioo pia, kama unakumbuka kwa Marioo napo.
Watu walizungumza hii ya Nairobi ya Marioo kamshirikisha Bien, watu walikwambia kabisa Marioo kapotezwa na ngoma imekuwa kubwa kwa sababu ya verse ya Bien.
Kapotezwa vibaya mno. Ndio. Yeah.
Lakini leo hii inakuja kuisikia Bien kamshirikisha Alikiba, watu wanakwambia Alikiba katuheshimisha wa Tanzania.
Ya kawaida, wanamuona wa kawaida.
Lazima tuzungumze. Alikiba katuheshimisha wa Tanzania.
Kwamba bili wamwachie yeye bwana.
Kuna kipindi wa Tanzania walikuwa wanakwambia huyu Beni huyu Mkenya kweli? Maana unajua kwa Afrika Mashariki ukizungumzia wasanii wakubwa ile A-list yote yako Tanzania. Kwa Afrika Mashariki. Umeona? Kwa hiyo watu, Beni alikuja kuwa surprise watu kwamba kuna msanii mmoja mkubwa ndani ya Afrika Mashariki lakini sio Mtanzania, ni Mkenya.
Ndio.
Watanzania wakawa wanampenda sana Beni. Umeona? Kuna huyu Mkenya gani anaimba kaka? Mkenya gani anaimba vizuri hivi?
Anaimba kama vizuri kama yani kama mbongo mwenzetu hapa.
Mbona kama huyu mbongo? Na ndio maana ukiangalia katika wasanii wa Kenya ambao wanapendwa Tanzania, Beni anakubalika mno Tanzania.
Yule anakubalika sana, anakubalika.
Yaani anapendwa sana Tanzania. Kwa nini? Cha kwanza anapendwa kwa sababu ana nidhamu.
Akubalika sana.
Umesikia? Ana nidhamu.
Hatujawahi kuona kweli hicho umesema kwamba nizamu, kwamba hatujawahi kuona skendo yoyote chafu ya Bien.
Anawaheshimu. Bien sasa kuhusu Tanzania.
Tumeona nani yule Willy Paul yule alikuwa na skendo wa Tanzania, nani yule Khaligraph muda mwingi huwa anaponda Tanzania.
Sasa katika wasanii ambao Tanzania tofauti na Ben, na ndio msanii pekee ambaye anaweza akafanya collab na Alikiba, akafanya collab na Diamond, akafanya collab na Harmonize, yaani anaweza kufanya collab na msanii yote wa Tanzania.
Kwa hiyo kwa Bien tumeona tofauti kabisa, hana skendo yoyote ya kweli. Na wote na tumeona
Endapo kwamba ndani ya wasanii hao wa Tanzania ambao wanafanya collab wengine hawana maelewano mazuri, lakini Ben anakubalika, anapewa collab za kutosha.
Ndio anakubalika.
Na leo hii wanakwambia Alikiba umemfundisha Bien, japokuwa alikuwa anapewa sifa kubwa ndani ya Afrika Mashariki, lakini wewe umekuja kuonyesha ya kwamba umekuja kuwabeba wadogo zako. Yaani Alikiba amekuja kuwabeba wadogo zake ambao walikuwa wameshaanza kuzauliwa kama wamepotezwa. Kumbuka kuna show moja ilikuwa ya Trace, ilikuwa Trace Music ifanyika Zanzibar.
Zanzibar ni Zanzibar hiyo. Ilifanyika Zanzibar.
Nairobi kuna msanii alizailika kule, Ben ndio alienda kuokoa jahazi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tunakuja pale pale ya kwamba kuna muda mwingine mziki unahitaji huo unajua kufanya mziki, kuna muda mwingine hauhitaji ujanja ujanja. Mziki muda mwingine unakuja kukubeba wewe unayejua mbele za wale wajanja wajanja ambao wamezoea kufanya kazi zao studio.
Harmonize naye kaachia track. Kaachia jana kama sikosei, ameachia usiku ile audio, na leo tumeamkia na video akaachia pia. Kwa upande wako unazungumziaje hiyo trending?
Katika wasanii ambao nikisikia wanaachia kazi sinaga nao mashaka ni Harmonize Konde Boy.
Ndio.
Harmonize huwa sina mashaka kabisa ninaposikia kwamba Harmonize anachia project.
Ndio.
Ngoma ilivyotoka, nilivyoona tu ile teaser Instagram, yuko yeye na Kajala, umeona?
Kajala. Ukajua hapo.
Nikajua huu wimbo unaokuja utakuwa ni wimbo mkubwa sana. Na moja kati ya kitu ambacho nilikaa attention kusikiliza kitu ambacho Harmonize anakuja nacho ni baada ya kuona Diamond ameachia wimbo, baada ya kuona ngoma ya Bien na Alikiba, nikaona Harmonize hapa lazima hata kubali kuwa mnyonge.
Ndio.
Lazima kazi inayokuja itakuwa kubwa. Na kile ambacho nilikiwaza, matarajio yangu yale yale ndo nimekuja kuona kwenye ngoma hii.
Ndio.
Wimbo ni mzuri mno. Melody ukiangalia Harmonize alivyopita mule ndani, Harmonize atabaki kuwa msanii tishio kwa wasanii ambao wanajiona wakubwa Tanzania. Hivyo unaelewa?
Tishio kubwa.
Wasanii ambao wanajiita wakubwa, wao ndo namba moja Tanzania, Harmonize ataendelea kuwa tishio. Kwa sababu hata tukizungumza hivyo, moja kati ya wasanii ambao wanahofiwa mno na Diamond Platnumz ni Harmonize.
Harmonize.
Sio, unaelewa? Na ndio maana leo hii utaona Harmonize ametoka Konde Gang lakini hana collab na Diamond. Kwa sababu Diamond anahofia. Umeona? Harmonize ametoka Konde Gang yuko kivyake lakini hakuna komati na hana collab na Alikiba.
Na collab inakuwaga sio?
Kwa sababu Alikiba anaona hiki chuma na kikipa collab kusikuta ndo nimeitengenezea barabara. Sio, unaona?
Ndio.
Wametoka kina Rayvanny, kina Rayvanny apiga collab na Diamond. Umeona? Kwa nini?
Kwa nini Harmonize na fail?
Kwa nini Harmonize hafanyi? Kwa nini Rayvanny katoka Wasafi lakini hapata collab na Diamond?
Ndio.
Na kwa nini Harmonize katoka Wasafi lakini hapati collab na Diamond? Diamond ana hofu kubwa kwa Harmonize.
Ana hofu kubwa.
Kubwa, anaona huu dogo nikimpa collab moja, sikuta ndo barabara hiyo
Unaona ni wakati sahihi wa Harmonize kurelease project.
ni wa
Na ukiangalia ukitazama, kuna Diamond ka release project pale, kuna Alikiba pale, yani hapa tunasema tu ni Alikiba kwa sababu moja kati ya wasanii ambao wanaangaliwa sana hapa Tanzania.
Kabisa.
Unaona ni wakati sahihi wa Harmonize kurelease project.
Huwezi kushindanishwa au kuitwa mkubwa kama wewe hujataka kushindana na wakubwa.
Okay.
Lazima uonyeshe nguvu yako ya kushindana na wakubwa ili mradi ujipime kwamba wewe uko sehemu gani. Umeona? Lazima ujitutumue kwa wakubwa, ujijaribu kujitutumua mradi uone hivi kweli na mimi ni mkubwa ama vipi. Angesema akae, pengine angekuja kutoa kazi baada ya miezi kadhaa, Pengine isingekuwa na nguvu kubwa kama hivi ambayo tunaizungumzia sasa hivi. Tunaizungumzia kwa sababu Diamond katoa, Alikiba na Bien wametoa na Harmonize katoa. Mashabiki wanajiuliza kwa nini Harmonize katoa? Lazima wataenda kusikiliza ngoma ya Harmonize.
Na ukiangalia sasa hivi Harmonize naye yupo kwenye zile A zile.
Harmonize Top 3 sasa hivi tunazungumzia Diamond, Alikiba, Harmonize.
3.
Japokuwa kuna wengine wanakuambia ni Harmonize, Alikiba, Diamond. Wapo wengine wanakuambia Alikiba, Diamond, Harmonize.
Alikiba, Wapo wengine Harmonize, Diamond, Alikiba.
Kwa hiyo sisi tunazungumzia ni A-list ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Harmonize amejipambanua kuachia hii kazi hivi kwa sababu anaona kabisa hii ndo njia yangu. Hapa kazi zimetoka na mimi niachie hapa pa.
Hapo hapo akapita katikati hapo.
Huo ndo ukubwa.